Kuhusu mradi wa USAID Heshimu Bahari, huu mradi ndivyo utakavyokuwa unaitwa, USAID Heshimu Bahari. USAID Heshimu Bahari ni mradi wa kitaifa na unatekelezwa katika pwani yote ya Tanzania bara, ikiwa ni pamoja na tuseme katika pwani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu pia unahusisha maeneo kule Zanzibar. Kwa maana hiyo mradi umeundwa ili kuziwezesha jamii za pwani kushiriki katika usimamizi wa rasilimali kupitia vikundi vya usimamizi wa uvuvi na mazingira ya bahari na pwani, yani BMUs, lakini pia maeneo ya usimamizi wa pamoja ya uvuvi CFMAs. Utekelezaji utahusisha wadau mbalimbali ikiwemo kuanzia ngazi ya wizara, lakini pia mamlaka za halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, sekta binafsi na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Kwa maana hiyo, bahari ya Bagamoyo ni sehemu ya utekelezaji ya mradi huu wa kitaifa. Kuhusu shirika letu la SEA Sense, SEA Sense ni shirika lisilokuwa la kiserikali kuanzia mwaka 2005, kwa maana ndio mwaka ambao tulisajiliwa. Maeneo yetu ya kazi yanahusisha pwani ya Tanzania bara, lakini kuna wakati kazi zetu pia zinahusisha mpaka Zanzibar, lakini kwa kiasi kidogo. Dira ya shirika letu ni usimamizi wa rasilimali za uvuvi na pwani wenye kuleta tija katika maisha ya wanajamii na uchumi wa taifa kwa ujumla. Eneo la mradi husika wa USAID Heshimu Bahari katika wilaya ya Bagamoyo, sehemu ambayo imepata ufadhili kwa ajili ya mradi huu ni katika CFMA ya Kiduka. CFMA ya Kiduka inahusisha mitaa mitatu ambayo ni Kisutu, Dunda na Kaole. Tunajua zipo CFMA zingine, lakini kwa mradi huu tutashughulika na CFMA moja. Malengo ya mradi. Mradi unalenga zaidi kuimarisha utendaji wa CFMA ya Kiduka. CFMA ya Kiduka ilitengenezwa kupitia miradi mingine na wadau wengine miaka ya nyuma ikiwemo Spearfish, lakini tunafahamu kwamba hizi kazi huwa ni mwendelezo. Kwa maana hiyo tuliangalia ni namna gani tunaweza tukaendeleza kazi ya CFMA katika Kiduka, lakini pia kuimarisha maeneo ya usimamizi wa rasilimali za bahari na hasa maeneo ya uzalishaji wa samaki. Shughuli za mradi ziko nyingi, lakini za kipaumbele ni pamoja na kujenga uwezo wa wana CFMA ya Kiduka na kuimarisha utendaji. Tunafahamu na mipango kazi, lakini bado tutahitaji kufanya kazi na nyinyi ili kuimarisha utendaji. Lakini pia tutasimamia masuala ya uvuvi endelevu na wenye kuzingatia sheria ili kuhakikisha kwamba tunachokifanya kinachangia katika mkakati wa serikali wa uchumi wa bluu. Utunzaji wa mazingira ya bahari na pwani ikiwa ni pamoja na maeneo ya uzalishaji wa samaki. Shughuli zingine zitahusisha mafunzo mbalimbali kwa jamii za wavuvi ikiwa ni pamoja na viongozi wa BMU na CFMA, kujenga uelewa kwa wanajamii kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri sekta ya uvuvi, na kwa maana hiyo kutakuwa na majadiliano na kujenga uwezo ili kuangalia ni namna gani tunaweza kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kujenga uelewa katika usimamizi jumuishi wa rasilimali za bahari na pwani wenye kuzingatia usawa wa kijinsia. Namna gani tutahakikisha kwamba kila mtu anahusika kwa mujibu wa nafasi yake. Lakini pia kuimarisha zaidi ushiriki wa wanawake na vijana katika usimamizi wa rasilimali zetu, kuwezesha shughuli mbadala za kuboresha maisha ya wanajamii na wavuvi, lakini pia kuimarisha mahusiano na sekta binafsi ili kuangalia ni kwa namna gani uwepo wao unaweza kunufaisha wanajamii na kuchangia utekelezaji wa mkakati wa taifa wa uchumi wa bluu. Lakini pia mafunzo ya usimamizi endelevu wa rasilimali, namna ya kutunza bioanuwai na kudhibiti uvuvi haramu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya kazi ambazo mradi utakwenda kutekeleza. Tunategemea iwapo tutatekeleza mradi vizuri, tuone ongezeko la uwezo wa wanajamii kupanga na kuamua kuhusu utunzaji Na matumizi endelevu ya rasilimali za bahari, lakini pia tuone kuongezeka kwa ustahimilivu wa kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, kuongezeka kwa tija katika mazao ya uvuvi na uchumi wa wanajamii. Hilo ni mojawapo ya vitu tunavyotegemea kuviona mwishoni. Lakini pia kukuza fursa za kiuchumi hasa kwa wanawake na vijana, lakini pia kuimarisha usawa wa kijinsia na ujumuishaji wa jamii katika usimamizi wa rasilimali. Tunategemea tuone usawa wa kijinsia katika kusimamia rasilimali. Na mwisho kabisa kuimarika kwa elimu, kuimarika kwa uelewa na elimu kuhusu ekolojia na mifumo ya uzalishaji wa samaki baharini. Hii ni majumuisho tu ya hicho nilichokizungumza katika slide iliyopita.
Lenga hasa kuona kwamba rasilimali za bahari zinatumika katika hali ya uendelevu kwa kizazi cha leo na kizazi kijacho. Hii inatokana na ukweli kwamba rasilimali hizi zimekuwa zikipungua kwa kasi, moja ikiwepo ni uvuvi ambao sio endelevu, lakini bado viko vitendo vya uvuvi haramu, lakini bado kuna hali ya uchafuzi wa mazingira. Hizi zikiwa ni baadhi ya changamoto tunazokabiliana nazo na lazima tuzifanyie kazi sasa na sio kusubiri kesho. Rai yetu kama Sea Sense ni kwamba wadau, kama ambavyo tumefanya kwa miradi mingine yote na kwa sekta zingine zote, tukusanye nguvu zetu, wakati ni sasa tushirikiane ili kuona kwamba rasilimali za bahari zinalindwa na zinaendelea kutumika katika hali ya uendelevu. Ndugu mgeni rasmi, utajiuliza kwa nini leo hii tunazungumzia mradi huu huko Bagamoyo. Ukirejea mawasilisho yaliyotangulia, utaona kwamba Bagamoyo ni sehemu ya pekee kwa maana kwamba tumejaliwa kuwa na rasilimali nyingi, lakini tuna changamoto ya mji wetu unakuwa na maeneo ya uwekezaji sasa yako zaidi katika mkoa wa Pwani. Hii ikiwa na maana kwamba tunaongeza msongo katika matumizi ya rasilimali za bahari. Kwa hiyo lazima tukae sawa katika kuhakikisha kwamba tunakuja na mbinu mbadala na tunakuja na mbinu za kiubunifu na za kimkakati kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinalindwa. Kwa hiyo Bagamoyo kama ambavyo tumeona kwamba ni ya kipekee, ndugu mgeni rasmi, mradi huu unajikita zaidi kutumia ubunifu. Wakati utakapofika katika semina zetu na mafunzo, tutakuwa tunahitaji mbinu za kiubunifu katika kutekeleza miradi. Ni kipi tunachoweza kufanya tofauti ili tuweze kufikia malengo tarajiwa kwa muda mfupi, lakini yale malengo ambayo ni endelevu. Changamoto kama nilivyosema awali ni nyingi, lakini ili tuendelee kuishi na kwa vizazi vijavyo viendelee kuishi, hatuna budi kukabiliana na changamoto hizi. Na kama Sea Sense tumedhamiria kabisa kwamba hili tuko tayari kulifanya. Na ndugu mgeni rasmi, maeneo mengine tumekuwa tukiratibu miradi yetu tukitokea Dar es Salaam, lakini katika hili niseme mbele yako kwamba tumedhamiria na tuko katika mchakato wa kutafuta eneo la ofisi, na mradi huu utaratibiwa na maafisa wetu wakiwa hapa hapa katika wilaya hii ya Bagamoyo, ili tuweze kuwa karibu na kuweza kushughulikia changamoto zinazojitokeza kwa kasi inayotakiwa. Takuwa sina fadhila kama sitatumia fursa hii pia kuwashukuru wadau wa maendeleo ambao tumeshirikiana nao Sea Sense kwa muda mrefu sasa, na wadau wa maendeleo ambao tayari mazungumzo yanaendelea na tayari ambao wametuunga mkono katika hadhima yetu ya kuisapoti na utekelezaji wa sera za serikali. Kazi ya NGO, mgeni rasmi, tusingekuwepo kama kusingekuwa na mipango mizuri ya serikali ambayo ni kazi yetu sisi kuisupport. Sisi tunachangia kutekeleza sera za serikali, na kwa hili tunasema asante na tunatambua support iliyopo ambayo tunaipata serikalini. Pale ambapo tulihitaji Kupata supporting document au sauti zenu tunapoenda kwa wadau wa maendeleo.
Si kuwapongeza wana Bagamoyo kwa kujua na mradi huu. Kwa uzoefu tu, Sea Sense tumefanya nao muda mrefu kama walivyosema hapa, ila tumefanya nao kazi Kibiti, wamefanya vizuri sana. Tumefanya nao kazi Bagamoyo, Mkuranga wamefanya vizuri sana. Mkuranga wametuundia BMU 12 ambao siku za nyuma hazikuwepo kabisa. Mkuranga hapakuwa na BMU na zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni matarajio yangu mpaka huu mradi miaka 3 inaisha, wana Bagamoyo mtakuwa mmepiga hatua kubwa sana. Cha msingi ni kuwapa ushirikiano kila wanapokuwa wanakuja kutekeleza majukumu.